So kwa opportunity hii nashukuru sana na ninanyenyekea sana kuwakaribisha viongozi wetu wakubwa kabisa wa serikali ambao Bwana amewapa neema na mamlaka iko juu ya maisha yao. Biblia inasema tiini na kuheshimu mamlaka zilizowekwa, maana hakuna mamlaka iliyojiweka pasipokuwa na Mungu. Karibuni sana, mtusalimie. Asante sana.
Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza tumekaa hapa tumekula neno na sisi tumeshiba. Amen. Shangilia makofi kwa ajili ya Baba Askofu kwa ajili ya neno. Lakini awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi kuwa hapa. Lakini kipekee tumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa sababu amani bado iko. Lakini kama sisi tunapenda tuwaletee salamu kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura, ametutuma tuje tuzungumze na ninyi. Mimi kwa majina naitwa Daktari Ezekiel Kyogo, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Polisi, natoka Kamisheni ya Polisi Jamii makao makuu Dodoma. Lakini niko pamoja nami Doto, useme kitu alafu nitamalizia kuongea kitu.
Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. Kwa majina naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Manase Doto, nami natokea makao makuu ya Jeshi la Polisi Dodoma. Ninashughulika na kutoa elimu kwa watoto masuala ya usalama. Neno la Mungu linatuagiza katika Yuda 1:23 kwamba waokoeni wengine kwa kuwanyakua kutoka katika hatari. Tunaelewa watoto hatari zinazowakabili, na tunapowanyakua tunawapa kitu ambacho kiko kwenye Mithali 1 mstari wa 7 mpaka 19, ambacho kwamba mtu kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwanza wakiwa wacha Mungu ndio wataweza kuwa na maarifa ya kuwaongoza kuwa salama katika maeneo yetu, maeneo yote. Mungu awabariki sana.
Amen. Jamani, mimi nitasoma neno mtu aandae hapo sasa hivi kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza 2:14. Niseme tu Baba Askofu, Mungu amekupa neema ya kuongoza kanisa la vijana. Na vijana nyinyi ndio mna nguvu. Wanasema hivi, huwezi kuteka vitu vya thamani kwa mwenye nguvu kama usipomfunga yule mwenye nguvu. Kwa hiyo shetani yeye anachoangalia, anaangalia namna gani atawatumia vijana ili aweze kuwateka ufahamu wa kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninyi vijana lazima mjue ni wa thamani. Tusome hilo neno Yohana 1, Yohana wa kwanza mlango wa pili 14. Soma Baba Mathayo. Microphone watu wasikie hilo neno.
Tasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Biblia inasema, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Amen. Vijana, shetani anashughulika na ninyi sana. Na niongee kwa niaba ya vijana wengine wa Tanzania. Sasa hivi matukio mengi yanafanywa na vijana wadogo wadogo. Unasikia panyarodi, si unasikia vijana wanakaba, ni vijana wanatumika vibaya. Mna heri nyinyi ambao mnamtumikia Mungu. Mna heri vijana wa Field Free Church ambao mnatumia nguvu zenu katika kumtumikia Mungu. Lakini wakina mama, walezi, hebu tuangalie vizazi hivi vinakwenda wapi kama tusipokuwa tunaviangalia. Ni lazima tuwe makini na watoto wetu. Wazazi, mama ni mwalimu wa kwanza ambaye anaweza kaweka ufahamu kwa mtoto naye akakuwa vema. Biblia yenyewe inasema mlee mtoto katika njia inayopasa, naye hata iacha mpaka atakapokuwa nini? Mzee. Tuwekeze kwa watoto ili waweze kuishi kwa uadilifu. Lakini pia kamisheni yetu inashughulika na masuala ya miradi kama ya ulinzi shirikishi kule mitaani. Hebu tuifanye hiyo.
Leo nilikuwa natoa neno pale kwa kuhani Musa madhabahuni. Tulikuwa tumesoma ile Mwanzo, ukisoma Mwanzo mlango wa 3:24. Kumbe falsafa ya ulinzi alianzisha Mungu mwenyewe. Hebu soma mstari uone hicho kitu cha ajabu. Falsafa ya ulinzi ni Mungu mwenyewe alianzisha. Kwa hiyo kule mitaani kwetu tunaposhirikishwa shughuli za ulinzi, tushirikiane. Kama jamii haitakuwa salama, hakuna maendeleo. Hakuna maendeleo pasipo usalama. Hebu isome hiyo.
Biblia inasema basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima.
Amen. Yaani jamani, si umeona huyo ni Mungu mwenyewe wa Israeli, ni Mungu mwenyezi yote. Baada ya kumfukuza Adam katika bustani ile ya Eden, akaona haitoshi. Unajua binadamu ameumbwa kuwa mtukutu. Huko mitaani tunao binadamu ambao ni watukutu. Akasema hapana, huyu Adam anaweza akarudi tena kinyemela kwenda kwenye mti wa uzima. Akachukua kile ambacho Mungu amezuia yeye asikifanye, akaweka makerubi. Kumbe majeshi yapo kwa sababu pia ni agizo la Mungu kwamba lazima tuangalie usalama. Amen. Piga makofi kwa ajili ya hilo. Sijui kama unaelewa wa ufunuo kwamba ulinzi ulianza na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunawatakeni mshirikiane na jeshi la polisi katika kuhakikisha jamii zetu zinakuwa salama. Na nimeona kitu hapa kikubwa na mimi nimejifunza kwamba vijana kama tutatumika vizuri kuwashawishi wenzetu wengine waache maovu, lakini vijana tutumie nguvu zetu katika kufanya bidii katika kazi. Wanasema akili ambayo haishughulishwi na mambo mema itashughulishwa na mambo mabaya. Kwa hiyo nyinyi ambao askofu amepata mafunuo ya kuwafundisha neno la Mungu, hebu tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu Mungu anacho kitu ambacho amewaitiwa katika ufalme wake. Mbarikiwe sana. Vinginevyo tu ni washukuru sana. Tumekuja kivingine, ndio maana leo mkashangaa, na sisi tumekuwa kama Zakayo. Maana Zakayo walikuwa wanamshangaa watu kwamba huyu Zakayo vipi mtoza ushuru ameingia leo. Lakini sisi tuko pamoja na ninyi. Jeshi la polisi linawafanya ninyi muwe salama. Ndio maana watu wanasema hata Mungu mwenyewe anaitwa Bwana wa majeshi, ambao ndio sisi pia polisi. Mbarikiwe sana.
Tafadhali tuongeze makofi. Pastor.